Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala alqur'ana bilisanin arabiyyin mubin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafi khalqih Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. A'izaa at-talibati, hana waqtu darsina al-lugha al-arabiyya, fa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum jami'a. وكذلك نرحب جميع المتابعين والمستمعين إلى هذه القناة المشهورة، ونقول لهم جميعا أهلا وسهلا ومرحبا بهم إن شاء الله. طيب، كما هي العادة، أولا نكرر معه ثم نعود ثانية للشرح. مفهوم؟ طيب، كلكم بسم الله الرحمن الرحيم. اللغة العربية، اللغة العربية، مفردات الكلام، مفردات الكلام. سأمشي إن شاء الله، ليس بعيدا، ليس ببعيد. طيب، سأمشي إن شاء الله، ليس بعيدا. اشتري الدقيق فقط، اشتري الدقيق فقط. أنت بالخيار، أنت بالخيار. لا أفضل هذا البقل،
لا أفضل هذا البقل،
أنا لا أفضل هذا البقل،
أنا لا أفضل هذا البقل،
ما زال قليلا،
ما زال قليلا،
ما زال قليلا.
ما زال قليلا.
هو سياسي بمعنى الكلمة،
هو سياسي بمعنى
هو سياسي بمعنى الكلمة.
هو سياسي بمعنى الكلمة.
أراك معتزلة هنا وحدك.
أراك معتزلة هنا وحدك.
نعم.
نعم.
لا أحب الفوضى.
لا أحب الفوضى.
نعم.
نعم.
لا أحب الفوضى.
لا أحب الفوضى.
سآخذ هذا،
سآخذ
سآخذ هذا.
سآخذ هذا.
كل منا، كل منا.
كل منا.
مع من تطالعين دروسك،
مع من تطالعين دروسك،
مع من تطالعين دروسك.
مع من تطالعين دروسك.
عليك بالجد،
عليك بالجد،
عليك بالجد،
عليك بالجد،
عليك بالجد،
عليك بالجد،
عليكما بالجد.
عليكما بالجد.
لوحة الإعلانات،
لوحة الإعلانات،
لوحة الإعلانات.
لوحة الإعلانات.
طيب، أعزائي الطالبات، درسنا لهذا اليوم ما زلنا بعد في تحدث عن مفردات الكلام كما تحدثنا بالأمس، مفهوم؟ لكن قلت سابقا، nilisema huko nyuma, wa audu an aqul, na narejea kusema annana nati kulla yaumi sabti wal ahadi huna fil markaz, tunakuja hapa kila siku ya Jumamosi na Jumapili markaz, na taalluman ay talaban lililmi, minha maarifatu au taallum al-lugha al-arabiyya, ikiwemo kujifunza lugha ya Kiarabu. Falkullu minna nurid, kila mmoja wetu tunataka an yatahaddatha al-lugha al-arabiyya kaannaha ay kaannahu nashaa fi jazirati al-arab, kama kwamba kalelewa ima kakulia kwenye kisiwa cha Arabu. Mafhumu? Wa insha Allah baada ayamin qalila, na insha Allah Mungu akipenda baada siku chache kabisa, sayatahaqqaqu hadafuna, litahakikika, maanake litafanikiwa lengo letu. Mafhumu? Fa'alaiki biljiddi faqat, juu yako kufanya bidii tu insha Allah. Bil ijtihad yanjah kullu shay, kwa bidii huweza kufanikiwa kila kitu. Mafhumu? Tayib. Lidhalika alana insha Allah karrirna ma'i. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir
Al-lughatu al-arabiyya,
Al-lughatu al-arabiyya, Lugha ya Kiarabu.
lugha ya Kiarabu. Mufradatul kalam,
Mufradatul kalam.
Tayib, mazilna bado tupo kwenye mufradatul kalam. Mafhum? Zile mufradatul kalam kwa maana ibaratun qasira allati satumakinuna, ibara fupi fupi ambazo zitatuwezesha min khilaliha, kupitia ibara hizo maarifa al-lugha al-arabia, kuijua lugha ya Kiarabu, wa fi khaswa fi majali tahadduth, na hasa katika ule uwanja wa kuizungumza. Lianna idha taallamta ayya lughatin min lughati bani adam, ayya lughatin min lughati bani adam, kujifunza lugha yoyote katika lugha binadamu, yajibu alaika an ta'lama arba'a maharatin, unatakiwa uweze kufahamu ujuzi wa aina nne. Maharat, maharatun ujuzi, ukiwa mwingi maharatun ujuzi, yani uwe na ujuzi wa aina nne. Awalan an tastati'a bilkitaba, uweze kuandika, walqiraa, na kuweza kusoma, watahadduth, na kuzungumza. Wa hadha huwa akbaru hadafina, na hili ndio lengo letu kubwa zaidi, limajiina huna. Mafhum? Tayib. Wakadhalika an tastati'a bilistima', uweze kusikiliza. An tastamia madha, uweze kusikiliza nini? Ila khutabi aljum'a al-lughati al-arabiyya, zile khutba pengine za lugha ya Kiarabu, pengine walhiwarati, na zile dialojia mbalimbali. Wahalum majara min kalami al-arabiyya, na mengineo katika maneno ya Kiarabu, ima lugha ya Kiarabu. Mafhum? Tayib. Lidhalika kullukum saamshi insha Allah.
Saamshi insha Allah.
Tayib, aina almimsahatu alyawm? Afwan. Tayib, saamshi insha Allah.
Saamshi insha Allah.
Tayib, maana fi'lu masha walaysa gharibun inda alba'dhi, tuna fi'lu masha na sio ngeni kwa baadhi ya watu. Tayari hapo eh? Masha, ma maana masha bilughati sahilia? Amekwenda kwa miguu mara nyingi. Masha yamshi, mafhum? Yamshi maana dhahaba, amekwenda, lakini inawezekana hata akapanda gari pengine, lakini masha yamshi, imshi, mashyun, jana tuliona, si ndio? Kwa hiyo ukisema yamshi anakwenda, sasa ili ujieleze kama ni wewe, mudhari yako inakuwa amshi, si ndio? Amshi. Kwa hiyo ukiweka mudhari kwenye hii sini, ukiweka kwenye mudhari mara nyingi ina maana muda baadaye. Kwa hiyo saamshi nitakwenda, lakini welendo kwa miguu. Mafhumu? Saamshi insha Allah, nitakwenda kwa miguu insha Allah, laisa baida, sio mbali. Mafhumu? Pengine labda hunaka shakhsun yuridu an ya'khudhuki ala darajatin nariya, kuna mtu anataka, yuridu an ya'khudhaki, afwan, anataka akuchukue ala darajatin nariya, kwenye bodaboda. Mafhumu? Mumkinu anti tadhhabina ila almadrasa, pengine unakwenda madrasa. Faj'atan ghafla taqulina lahu, unamwambia ana saamshi, nitakwenda kwa miguu insha Allah, laisa baida, sio mbali. Mafhumu? Laisa baida au laisa bibaidi, sio mbali. Ukisema laisa qariba, sio karibu. Aidha kuna hali mbili, laisa baidan au seme laisa bibaidin, sio mbali. Mafhumu? Na unaweza kusema laisa biqaribin, sio karibu, kama Qurani ilivyotumia katika visa vile vya watu wa maswali ya kaumi Luti kule, alaisa subhu biqarib, kwani asubuhi haiko mbali? Tayari hapa, haiko karibu tayari hapa. Ehe, tayib. Lidhalika saamshi, nitakwenda kwa miguu insha Allah, kipenda Mungu, laisa baida, sio mbali. Takriban sayastaghriqu 5 daqaiq, pengine dakika 5 tu itachukua. Mafhum? Tayib, kullukum ishtari daqiqa faqat.
Ishtari daqiqa.
Tayib, maana fi'lu ishtara, ma maana ishtara? Amenunua. Ishtara, amenunua, si ndio? Ina ila mwisho ishtara yashtari, anafanya nini? Ananunua. Fi'lu hii tangu asili yake ina ila. Kwa Kwa hiyo ile ila hata katika mudhari ila ya ya itakuwepo, huku ilikuwa ni ila ya al-alifu. Ishtara yashtari, ananunua. Kwa ukisema nanunua, ashtari, unaweka hapa tu ashtari. Mafhum? Sasa anasema yashtari au ishtara yashtari, amri yake ishtari, asili ishtari, nunua. Tunapoleta filu amri ya filu ambayo ilikuwa ina ila hapa, basi ile harfu ya ila inaondoshwa. Kwa hiyo ina maana itabakia ile harfu ya nyuma yake ambapo ni rau, hapa ina kasra. Kwa hiyo itakuwa ishtari, na hii haitwi sukuni. Mfano ishtar, a midamu hii filu ina ila, utaitizama inategemea harfu ya nyuma yake. Ishtari, nunua. Sasa akiwa wa kike tena ishtari, wala hii yau hii itakuwa haimaanishi kwamba ndo yau hii hapa. Hii imekuja kwa sababu kuwa ni wa kike. Sasa ndo kuna tofauti baina amri ya mwanamke na mwanamume. Idhhab, nenda, idhhabi, nenda. Kwa yau hii wala sio yau hii hapa. Hii imekuja kwa sababu maalum tu. Lakini kikaida ukimwambia mwanamume ishtari, bas ukisema ishtari kama ni mwanamume ni makosa. Sasa hii filu tangu hapo ina kasoro, ina ila. Sari hapo eh? Ishtari kama ni mwanamke. Sasa kuna huyu anaambua pengine mtoto akike katumwa dukani, ishtari daqiqa, nunua unga fakat, bas usiongeza chengine. Mafhumu? Pengine anauliza aashtari arruza, ninunue mchele, au aashtari daqiqa maa ruzi, ninunue mchele pamoja na ninunue unga pamoja na mchele. La, ishtari daqiqa faqat, nunua unga tu. Mafhum? Faqat ndio bas, usije kaongeza. Lianna almala la yakfi, pesa haitoshi. Mafhum? Kwa hiyo ishtari, ikiwa mwana ishtari tayari hapo, ishtari li, ninunulie, si ndio? Tayib, kullukum anti bil khiyar, anti bil khiyar. Ehe, kuna mtu umempa yani kitu fulani, aidha fanya hichi au hichi. Sasa naweza nifanye kipi? Anti bil khiyar, una hiari, maana chagua unachotaka, sawa? Ndo kama hiari yako anti bil khiyar. Mafhum? Ikiwa wa kiume anta bil khiyar. Mafhum? Maanake kama chaguo lako unavyotaka mwenyewe. Tayari ana a'taituka asiran wa shayan, mimi nimekupa juisi na chai. Unauliza ayuhuma ashrab, ninywe kipi, yani ninywe kipi katika hivi viwili, juisi asirun am shayun? Tayari anta bil khiyar, ni hali yako, yani utakavyoamua mwenyewe. Tayari hapo eh? Yani hapa kama umepewa uhuru wa kuchagua unachokitaka, tushafahamiana hapo eh? Anta bil khiyar. Ikiwa wawili, antuma bil khiyar, mna hiari yenu, sawa, kama mtakwenda sasa hivi au mrudi mfanye nini, tayari hapo eh? Tayib, anta ikiwa wa kike, anti bil khiyar. Mafhum? Yani una uhuru wa kuchagua unachokitaka. Tayib. Mfano labda imeletwa pale duiti makanan au duita makana, umealikwa sehemu walamma wasalti ila hunak, ulipofika kule wajadta ruzzan mushakkala, ukakutia mseto wa biriana na biriani, si ndio? Lidhalika tasalin, kwa unauliza, ai tasalina li sahibi da'wa, unamuuliza yule bwana mualiko, yule aliyekualika, aakulu albiriana amru za mushakala, nile biriani au nile mseto? Kwa hiyo anaweza kukujibu anti bil khiyar, unavyotaka tayari. Inshallah. Idha kana ma'i al khiyar, ikiwa naweza kuchagua inshallah, sa akulu albiriana, pengine nitakula biriani, si ndio? Inshallah. Kullukum la ufaddilu hadha albaqla.
La ufaddilu hadha albaqla.
طيب، ما معنى هذه الجملة؟ Ina maana gani hiyo sentence? Lau qala laka arabiyun, anta ma arabiyin tatahaddathani, wewe uko na Mwarabu mnazungumza watu wawili, si ndio? Lakini baada alhudhur, ay baada itiyani taam, pengine baada ya kuletwa chakula pale, akasema la ufaddilu hadha albaqla. Ma maana baqlun? Jamil. Baqlun mboga, sawa hapo eh? Tena kama itakuwa ya mchicha ya nini, sawa hapo, lakini baqlun. Kwa nasa la ufaddilu hadha albaqla, mimi sipendi mboga pengine labda haikuridhishi vizuri, sawa hapo eh?
Ana la ufaddilu hadha albaqla. Tasawwar, tasawwari jalia, ay takhayyal annaki tabakhti ay fi baitikum au fi baitikunna tubikha, jalia kwamba katika nyumba yenu pengine imepikwa baklu mchicha mathalan, mboga ya mchicha, lakin raghma annahu kana matbukha, pamoja na kwamba imepikwa, anta ba, yani fi waqti al-akli, wakati wa kula ukasema vipi? Ana ufadhilu hadha albaqla, mimi si fadhilishi, maana ndo sipendi, sipendelei mboga hii. Tayari hapo inshallah. Wa kaifa anti? Ana ufadhiluhu, mimi naipenda. Tayari hapo inshallah. Tayib, kullukum ma zala qalilan.
ما زال قليلا.
Sahi huna, hebu sahishi hapa kidogo. Ma zala ba'du, ma zala ba'du qalilan. Mafhum? Ma zala ba'du qalilan. Kullukum?
ما زال بعد.
Na ma zala ba'du, bado, ma zala ba'du qalilan, bado kidogo. Pengine ya Sumaya ay ya Suhaila, hal al-urzu jahiz? Wali tayari? La, ma zala ba'du qalila, bado kidogo. Mafhum? Tayib, lidhalika kaifa al-asir? Hal al-asir jahiz? Hal al-asir mutajammidun? Juisi imeganda? La, ma zala ba'du qalila, bado kidogo. Mafhum? Au pengine hal nazalti mina sayara, je, ushashuka kwenye gari? Pengine una mtu anakusubiri sehemu, si ndio? Na wewe uko garini. Hal nazalti, nazala ndo kushuka eh? Hal nazalti kama ni wa kike, kama wa kiume nazalta mina sayara, ushashuka kwenye gari. Sasa pengine una uhakika bado hujashuka, lakini pengine huko mbali, kwa unasema la mazala bado qalila, bado kidogo, tayari hapo. Lakin saanzilu amma qaribin, lakini nitashuka karibuni, pengine sio muda mrefu. Mafhum? Tayib, kullukum huwa siyasiyun bimaana alkalima.
هو سياسي بمعنى الكلمة.
Tayib, inna hadhihi alkalima tataallaqu bisiyasa, ili neno linahusiana na nini? Siasa. Anasema huwa, huyo mnamzungumza mwanamume mmoja, huwa siyasiyun bimaana alkalima, yeye ni mwanasiasa kindakindaki. Waarabu wakikisifu kitu wakisema, yani si wa kubahatisha, yani ukisema siasa yeye ndo inamgusa. Tujafahamiana hapo eh? Pengine ndo kazi yake tu. Kwa huwa siyasiyun bimaana alkalima, yeye ni mwanasiasa kindakindaki. Tare huwa udhawiyun bimaana alkalima, yeye ni mwanachama kindakindaki. Mafhum? Min hadha alhizbi, wa chama hiki, hizbi alhakim, pengine chama tawala, si ndio? Au hizbi almuaridi, chama pinzani. Mafhum? Tayib, lidhalika huwa siyasiyun. Akiwa wa kike siyasiyatun, anaweza kuwa hivyo. Tayari hapo eh? Ehe. Tayib. Kadhalika kullukum araki mu'tazilatan huna wahdak.
أراك معتزلة هنا وحدك.
Tayib, araki, ma maana araki? Na kuona wewe, si ndio? Mu'tazilatan, umejitenga. Sawa hapo eh? Pengine kuna watu wako pamoja, lakini wewe ukatafuta sehemu mbali kidogo hivi ukakaa peke yako. Kuna filu inaitwa filu i'tazala. Hii pia kwa maana amejiuzulu, na hii itazala, i'tazala kwa maana amejitenga. Ya'tazilu, anajitenga. I'tazil, jitenge. I'tizalun, kujitenga, masdar. Mafhum? Kwa hiyo araki mu'tazilatan, ingelikuwa kiume mu'tazilun, mwenye kujitenga, kwa sababu ni ismul fa'ilu hii mu'tazilun. Na kuona umejitenga, huna hapa, wahdaka, peke yako, wahdaki kama wa kike, kama wa kiume wahdaka, peke yako. Sasa yule akajibu anasema vipi? Naam, ndiyo. Kwa maana sasa ndiyo, nimejitenga. Naam, ndiyo. La uhibbu alfawla, sipendi zogo. Faula zogo, tafran, mistaki zogo. La uhibbu faula, maana yake nini? Zogo. Sipendi metafrani zogo nini. Tayari. Kwa ndo maana unaniona hapa nimejitenga, niko peke yangu hapa tayari hapo eh. Na pengine anadurusu, anapitia masomo yake, na kuna sehemu pana zogo tafrani, kwa anasema, anaulizwa araki mu'tazilatan Kama wa kiume mu'tazila, naona umejitenga huna hapa wahda peke yako. Anasema naam, ndio. La uhibbu alfawla, sipendi rafu zogo. Inshallah. Kadhalika kullukum saakhudhu hadha. Saakhudhu hadha, nitachukua hiki. Pengine kila mtu anachukua, pana machungwa matano sita. Sasa unasema ana saakhudhu hadha, mimi nitachukua hiki. Kama ni chungwa, kama kitu kina sifa ya kike, saakhudhu hadhihi, inategemea tayari hapo hivi. Tayib, kadhalika kullu minna, ndo kama tulivyoiona kila mmoja wetu, kullu minna, mafhum. Tayib, kadhalika kullukum ma'a man tutali'ina durusak.
مع من تطالعين دروسك؟
Ma'a man, pamoja na nani? Ile ma'a pamoja, man nani. Ukichanganya ma'a man pamoja na nani, si ndio? Ma'a man taakulina, unakula na nani? Ma'a man tadarusina, unasoma na nani? Kwa swali linauliza ma'a man tutali'ina, unatalina nani durusa kama somo. Durusa ki hapa tulijalia wewe ni mwanamke, tutali'ina, akiwa mwanamume tutali. Kuna filu zinafika tatu zinamaanisha mtu kupitia masomo. Kuna filu inaitwa dhakara, amejikumbusha ile. Kuna filu inaitwa rajaa, amerejea masomo yake, na filu talaa. Hizi unaweza ukazitumia utali'u durusi, natalii masomo yangu, talaa. Na zote hizi zinasarifika kwa mtindo mmoja, kwa sababu uzani wa faala. Kwa dhakara, yudhakiru, dhakir, mudhakaratun, durusu. Talaa yutali'u, tali' mutala'atun, rajaa yuraji'u, raji' murajaatun. Mafhum? Tayib. Kwa hiyo anasema man tutali'ina durusaki, mfano naam, ukhti Aisha min Mkwajuni, ma'a man tutali'ina durusaki, una durusi na nani? Yani kikawaida pengine nyumbani unatalina nani masomo yako? Durus, darsu, darsani, durus ni nyingi. Ma'a man tutali'ina durusaki?
مع أختي
Ma ukhti Arafa. Ha, inshallah. Alaiki biljiddi kullukum.
عليك.
Fanya bidii, yani alaiki, jilazimishe biljiddi. Kuna mtu anakuambia mambo magumu, inshallah alaiki biljiddi. Inna Allaha ma'ak, Mungu yuko na wewe, sayusaiduka inshallah, au sayuayiduk, atakutilia nguvu tayari. Alaiki biljiddi, kama mwanamume alaika, alaikuma, alaikum, alaikunna, hakadha, mafhum. Wa akhiran kullukum lawhatul i'lanati.
لوحة الإعلان.
Lawhatul i'lanati, ubao wa matangazo. Mara nyingi katika kule maeneo ya jamiat, vyuo vikuu, wanafunzi wanawekewa tu hii, kunakuwa kuna ubao fulani, yani kama hapa, lakini mara nyingi unakuwa sio ubao, mara nyingi sio ubao kama huu, labda unakuwepo. Mara nyingi vipindi vinawekwa hapo, mara nyingi kule hupigi kengele kwamba labda kama skuli ukatizame, hata kama kuna kitu kimepotea patako pana tangazo labda, na pengine zimewekwa na namba za simu, au labda kuna taarifa yoyote, mfano labda siku fulani kuna mkutano, weki kada kwa ina maana ukifika pale lazima upitie hapo, kwa sababu taarifa zote zipo hapo. Mafuhumu? Kwa ndio inaitwa lauhatu al-i'lanati, ubao wa matangazo. Kwa inakuwa unatolewa taarifa fulani, mara nyingi inakuwa vyuo vikuu hicho kitu kipo. Kwa hiyo pale ukipita kila mwanafunzi anajua apite pale, kwa sababu kana kuna taarifa fulani fulani, pengine wanafunzi wa mwaka wa pili labda wanatakiwa wafanye hivi na hivi na hivi, kwa anajua. Na kama hutopita hapo ndio inakuwa unaweza kukosa mengi. Kwa lauhatul i'lanati, ubao wa matangazo. Tayib, insha Allah wa ila huna an nantahiya huna, mpaka hapa tumalizie hapo. Insha Allah sanastamiru fi darsi almuqbil, tutakuja kuendelea darsa inayofuata. Akhiran ashkurukunna ghayat ashukri, mwisho na kushukuruni sana. Lakin kadhalika nashkuru kulla man yutabi'u hadhihi durusa, vile vile tunamshukuru kila anayefuatilia darsa hizi aina makana, popote alipo, sawa kana fi Zanzibar am kharija Zanzibar. Wanatamanna lakum jamia, na tunakutakieni nyote ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa amalan mutaqabbala wa hifdhan an kulli su'in. Wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh.